Wewe na alifanya kwa ajili yako ili usije ukaogopa kitu chochote hapa duniani. Wakati unapigana, wakati unatembea, wakati kila kitu ambacho unakigusa, jua Mwenyezi Mungu amekupatia uwezo na akiba katika maisha yako na akili ya kumtumikia yeye, ili wewe usije ukatekwa wala usije ukaumizwa katika maisha yako. Kuna mambo mengi ni mapito ya mwanadamu. Mambo mengi ni mapito. Unaweza kuonekana kana kwamba umeshindwa, kama wana wa Israeli walipokuwa katika jangwani wakitembea, ilionekana kana kwamba wameshindwa, lakini wakati mmoja Mungu akamgea na Musa akatengeneza, akamwambia weka nyoka wa shaba, ili wale watu wakiumwa na nyoka wanaangalia juu ile nyoka ya shaba, hawawezi wakakufa, kwa sababu Mwenyezi Mungu alikuwa tayari anatembea na wao. Unahangaika kwa kutokujua wewe ni nani. Unapitia maisha magumu kwa kutokujua wewe ni nani. Wakati unajua Mungu amekuwekea ulinzi, Mungu ndiyo nguzo yako, hapo hakuna kitu ambacho utakiogopa. Natamani leo ujikundue, ujue wewe ni nani. Number 1, nimeandika hivi: God will always walk with you. God will always walk with you. Kila wakati Mungu huwa anatembea na wewe. Hata uwe wapi, Mungu anatembea na wewe. Ingelikuwa Mwenyezi Mungu anaangalia dhambi zako, siku ya leo haungekuwa umefika. Kitabu cha Mathayo 28 mstari wa 20. Mungu hutembea na wewe. Kitabu cha Mathayo 28 mstari wa 20. Matthew 28 verse 20. Tuanzie mstari wa 19. Tuanze hapo mstari wa 19. Mungu hawezi akakuacha. Kila wakati Mungu hutembea na wewe. Kila safari yako yote ambayo unapanga, Mwenyezi Mungu hukuwa mbele yako. Yeye hukushika mkono na kukuongoza. Anza mstari wa 19. Mathayo 20 mstari wa 19.
Basi enendeni mkawafanye. Mathayo 28 mstari wa 19. Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi.
Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi,
Mkawabatize kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu,
mkawabatize kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu,
na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi.
na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru nyinyi.
Na tazama, mimi ni pamoja nanyi siku zote,
Na tazama, mimi ni pamoja nanyi siku zote,
hata ukamilifu wa dahari.
hata ukamilifu wa dahari. Mungu ako na wewe siku zote. Wakati unafanya kazi yake katika madhabahu, wakati umekuja katika nyumba yake kuabudu yeye, Yeye utembea na wewe. Wakati umezaliwa hapa duniani, Mwenyezi Mungu anasema ya kwamba yeye anatembea na wewe. Anatembea na wewe tangu sasa na hata wakati wa kamilifu wa dahari, yani wakati wa mwisho wa dunia, wakati utakapotoka hapa duniani ukienda kule kwake, yeye bado ako na wewe. Yeye anakuongoza kwa kila njia, amekushika mkono, anakutembeza. Ina maana kuna huyu Mungu ambaye ako hapa duniani, huyu Mungu ambaye anakaa kule juu mbinguni, ni Mungu ambaye anapenda kukuona wewe wakati wote ukiwa na furaha, kukuona wakati wote kila kitu ambacho unakifanya kifike tamati ukiwa pamoja na yeye, ukiwa na furaha katika maisha yako. Haleluya. Mungu hawezi akakuacha hata utakapofanya kitu gani. Mungu hawezi akakuacha, bali ni wewe hujisongeza mbali na Mungu. Wakati majaribu yanakuingia, unaanza kusema ya kwamba Mungu amekuacha. Anasema ya kwamba ati na kuwafundisha kushika yote niliyowaamuru nyinyi, na tazama mimi nipo pamoja nanyi siku zote. Yaani wakati unafanya kazi ya Mungu, yeye ukuongoza siku zote, yeye ako na wewe. Usikufe moyo, usianze kujiuliza maswali, kwani Mungu aliniwacha? Mungu hawezi akakuacha, na Mungu hajawahi kukuacha. Maana Mungu akikuacha leo unakufa. Mungu akikuacha leo unateseka maisha sana. Mambo mengine ni majaribu. Kama wana wa Israeli walipokuwa wanapita katika jangwa, hakukuwa na maji, hakukuwa na chakula, lakini Mungu hakuwawacha. Mungu alitembea na wao. Wewe umeishi kujiuliza kana kwamba kwani huyu Mungu ameniacha kwa nini? Mungu hajakuacha, bali ni wewe unapita katika jaribu, unapita katika ile desert, yani jangwa, uko ndani ya jangwa. Kuna wakati Mungu atakusaidia. Hayo ni mapito ya duniani. Mungu hawezi akakuacha. Mungu tembea na wewe. Ukienda mbele ako pamoja na wewe. Ukirudi nyuma ako pamoja na wewe. Kama shetani aliasi mbinguni akataka kubadilisha serikali ya Mungu, lakini bado Mungu alimuonea huruma. Bado yupo, hata kama alitupwa duniani, lakini Mungu alimuonea huruma. Ingekuwa ni wewe mwanadamu unabadilishiwa serikali yako, ungeua, haungefikiria mara mbili. Lakini Mungu kila kitu ambacho anakifanya ni yeye anakifanya kwa sababu anataka ukuu wake ujulikane. Mtu akaniambia ati kwa nini Mungu hakuua shetani? Kwa sababu anataka wakati wa mwisho abadilike na amsamehe. Kila mtu hufikiria mambo yake. Haleluya. Mtume, niongezee microphone tu kidogo. Number 2. Alafu punguze hai kiasi. Number 2. Inasema hivi, God will fight for you. Mungu atakupigania vita vyako na wewe utanyamaza kimya. Yani God will fight for you. Mungu kila wakati yeye hukupigania. Mungu hukupigania kila wakati. Unajua ni majaribu ngapi yamekuja ndani yako na hujui wewe. Unajua ni watu wangapi wametamani kukuua na kukunyonga, lakini Mungu anawazuia. Unajua ni vitu ngapi umepita ndani, ni hatari ngapi umepita, lakini bado Mungu amekutetea. Mengine unayajua na mengine hata huyajui. Kila wakati Mungu hukupigania. Exodus 14:14.
5 reason not to be worried. Exodus.
Kutoka 14:14. Bwana atawapigania ninyi,
Bwana atawapigania nyinyi,
nanyi mtanyamaza kimya.
nanyi mtanyamaza kimya. Nisome mstari wa 15.
Bwana akamwambia Musa,
Bwana akamwambia Musa,
mbona unanililia mimi?
mbona unanililia mimi?
Waambie wana wa Israeli waendelee mbele.
Ambia wana wa Israeli waendelee mbele. Ati Bwana atanipigania, Bwana atawapigania nyinyi, nanyi mtanyamaza kimya. Akamwambia Musa, akamuuliza, mbona unanililia mimi? Basi endelea mbele, ambia wana wa Israeli waendelee mbele. Kuna wakati majaribu yanakuja, wewe badala ya kuendelea mbele unaanza kunungunika, unaanza kulia, unaanza kulilia watu. Wakati majaribu yanakuja ndani ya maisha yako, wewe kama ulikuwa na kitu ambacho unakifuata, basi kifuate kile kitu, endelea mbele, usiangalie nyuma. Endelea mbele, kwa sababu ukiangalia nyuma na kulilia wanadamu au kulilia yule mtu ambaye anakuguide, basi utashindwa. Utazidi ukilia, ukilaumu Mungu bure, ukilaumu baba yako bure, unalaumu wazazi wako bure, unalaumu rafiki zako bure. Lakini ukiendelea mbele utashinda. Mungu akupatie maarifa ya kujua ni vitu vigani vitano ama vitu vingine vigani vikumi ambavyo yeye akisimama hakuna chochote kitakutikisa. Watu hushindwa kwa kulilia wanzao. Watu hushindwa kwa sababu ya kufikiria mtu fulani atanisaidia. Watu hushindwa kwa sababu ya kufikiria ile kitu ambacho umekipitia. Watu hushindwa kwa kuangalia dhambi ambayo umeifanya. Mtu hushindwa wakati umekosea katika maisha yako. Jua ni jaribu ambalo limepita, lakini wewe focus, angalia mbele, tembea na Mungu. Usiangalie ni kitu gani unakifanya, bali angalia ni Mungu mgani umembeba. Hiyo maisha unaishi ya kuogopa ogopa, hiyo maisha unaishi ya kufikiria fikiria watu, hiyo maisha unaishi ya kunungunika, kuanzia leo ambia Mungu akusamee na kuoneshe njia. Yona alifanya kazi ya Mungu sana. Alikuwa anaangalia ni kitu gani kinampeleka, hata waseme namna gani kule nyuma, yeye alikuwa anajua ako na Mungu. Kuna wakati inafika unaangalia maisha yako yamefika mwisho, lakini kwa sababu uko na Mungu unaendelea kwenda mbele. Ukijua ni kitu gani umekibeba katika maisha yako, hautawahi shindwa, hautawahi hangaika, hautawahi lia. Wewe kubali tu huyu Mungu ambaye umembeba, kubali tu huyu Mungu ambaye unamtumikia, kubali tu ile kitu ambacho kiko ndani yako kifanye kazi, bali usifikirie marafiki zako, usifikirie wale watu ambao wanakusaidia, usifikirie vile wamekuacha, usifikirie vile wamekuongea vibaya, usifikirie jinsi gani wanakutukana, bali we focus.
Number 3, God remembers your name. God remembers your name. Kitabu cha Isaya 43 mstari wa kwanza hadi 3. Isaiah 43 verse 1 to 3. God remembers your name. Wakati wote unafanya kazi ya Mungu, Mungu hukumbuka jina lako. Mungu hukumbuka jina lako. Wakati umefanya kitu kizuri kumkumbusha Mwenyezi Mungu, yeye hukumbuka jina lako. Naweza soma.
Isaia 43 mstari wa kwanza.
Inasema nini?
Lakini sasa Bwana aliyekuhuluku, e Yakobo,
Lakini sasa Bwana aliyekuhuluku, e Yakobo,
yeye aliyekuumba, e Israeli,
yeye aliyekuumba, e Israeli, asema hivi,
asema hivi, usiogope, maana nimekukomboa, nimekuita kwa jina lako, wewe u wangu.
ati usiogope, maana nimekukomboa, nimekuita kwa jina lako, wewe u wangu. Mstari wa pili.
Upitapo katika maji mengi,
Upitapo katika maji mengi, nitakuwa pamoja nawe.
nitakuwa pamoja nawe, na katika mito haitakugara.
Rudia mstari wa pili.
Mstari wa pili unasema,
Inasema nini?
upitapo katika maji mengi,
Upitapo katika maji mengi, nitakuwa pamoja nawe,
nitakuwa pamoja nawe, na katika mito haitakugharakisha.
na katika mito haitakugharakisha.
Uendapo katika moto
Uendapo katika moto hautateketea,
hutateketea, wala mwali wa moto hautakuguza.
ati wala mwali wa moto hautakuguza.
Ajili yako na kabila za watu kwa ajili ya maisha yako.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Mungu anakumbuka jina lako wakati umefanya mambo mazuri katika maisha yako. Mungu kupenda kwa kila jambo ambalo unalifanya. Yeye wakati umekaa hivi umefanya kitu kizuri, Mungu hukumbuka jina lako kwa mazuri. Kuna wakati unafika unaanza kufanya mambo mazuri, unaamua kuokoka, unaanza kufanya mambo mazuri katika Mwenyezi Mungu. Wakati unafika katika ugumu, hasa ule ugumu, Mwenyezi Mungu ukimwambia Baba nikumbuke nilifanya jambo fulani, wakati unataja tu lile, Mwenyezi Mungu anakumbuka jina lako, maana liliandikwa katika vitabu vizuri. Kuna mtu anafanya vitu hapa duniani akitaka kulipwa pale pale. Lakini wacha nikwambie kitu kimoja. Mungu ukuangalia kwa umbali zaidi. Wakati unafanya mambo, yeye huandika chini, huandika chini, maana ametumana na malaika wa kutembea na wewe kila wakati, anarudisha ripoti yako. Kwa hiyo kuna wakati inafika unaanza kupitia maisha magumu, Mungu anaanza kukumbuka ile kitu ambacho ulikifanya pale nyuma. Anakumbuka hiyo jina. Wakati unamlilia Mungu, unamwambia Mwenyezi Mungu, Baba nikumbuke, nikumbuke mimi nilifanya katika nyumba yako, nikumbuke kuna wakati nilifanya hii. Mwenyezi Mungu aliandika ile jina na akaandika kwa uzuri. Anashika kitabu chake, anaangalia, anapata yule mtu kumbe alifanya mambo mazuri wakati mmoja. Anakumbuka ile jina, anaanza kukufungulia mambo mazuri, mambo ambayo wanadamu wataulizana, kwani huyu mtu ameanzaje na amekuwa chini juzi? Lakini Mwenyezi Mungu hawezi akasahau. Binadamu husahau, lakini Mungu hawezi akasahau. Mungu kukumbuka wewe kwa kile kitu ambacho ulikifanya. Nakumbuka kuna wakati mmoja nilikuwa nafanya kazi hapa katika madhabahu, na si hapa tu peke yake, kule kwingine nilipokuwa Kitale nilifanya kazi ya Mungu sana. Nikakuja Nakuru nikafanya kazi ya Mungu sana. Na hakuna mahali nilienda watu wakakosa kuniambia natumika vibaya kwa nyumba ya Mungu. Walisema wengine tulikuwa tunafanya nao kazi, mimi niko nafanya kazi ya welding, au wanafanya kazi ya kuweka tiles na kujenga mawe. Nikifanya kitu kanisani wanasema natumika vibaya, mimi ni mjinga. Lakini wakati ule nilikuwa nafanya nikijua natengeneza nini. Wakati nilifanya hivyo nikiwa Nakuru, kazi ikaisha. Ule bosi wangu akakataa na pesa zangu mingi sana, kama 42,000 alikataa nazo. Nikatoka Nakuru sina kitu, nikakuja Kitengela nikateseka sana. Ila nilikuwa nafanya kazi, hata kama nafanya nini, nilikuwa nafanya kazi ya Mungu. Nilikuwa nikipata kitu na kinunua na kuja nayo katika nyumba ya Bwana. Mwingine akaniambia tukiwa Embu, nikiwa nafanya kazi kule kujenga gazebo, akaniambia, ndugu yangu, wewe unatumika vibaya. Tumefanya kazi hapa, umeenda umenunua viti vitano kanisani. Wewe huna akili. Badala ufanye kazi ya maana ya kuendelesha maisha yako, wewe unafanya vitu zenye hazifai. Huyo mtumishi anakutumia vibaya. Nikamwambia asante, lakini mimi kile nafanya ninafanya kwa roho yangu. Nikakuja nikafika mahali hapa Kitengela, nikaishi miaka miwili, nikateseka sana. Nikakosa mpaka nguo ya kuvaa. Ninavaa nguo moja kila Jumapili. Ninavaa kiatu ambayo imetoboka hapa tu Kitengela. Lakini siku moja nikiomba, nikaambia Mungu, sasa tukakaa chini na mke wangu tukasema ya kwamba tumeomba sana pesa, tubadilishe maombi. Tumeomba sana kazi, tubadilishe maombi. Tukaambia Mungu, sasa nataka utupatie neema yako. Mke wangu akienda kule milimani anafunga, ananiachia mtoto, mimi nakaa na mtoto, anaenda huko anakaa siku mbili hajarudi, nakaa na mtoto, siendi kazi. Wakati Mungu alikumbuka, kumbe ile jina lilikuwa limeandikwa mahali. Mungu alianza kukumbuka polepole. Mungu alianza kukumbuka. Hivyo ndivyo nilianza kuona maisha yangu yakianza kuinuka, kwa sababu Mwenyezi Mungu alikumbuka jina langu mahali ambapo lilikuwa limeandikwa kwa ile vitu ambavyo nilikuwa nikivifanya. Nilikuwa naomba zaidi watu wakinisaidia, lakini sasa hivi mimi ndio nawasaidia. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu hukumbuka jina lako kwa mazuri ambayo umeyafanya. Wewe usichoke kufanya, hata kama hauna, wewe fanya. Wacha wakuseme, lakini focus. Wataongea sana kuhusu vile unajifanya, kuhusu vile unatembea, kuhusu vile unajifanyisha pale kwa madhabahu kufanya kazi ya Mungu, kuhusu vile unajifanyisha pale kwa kampuni kwa kufanya kazi zaidi. Wewe fanya, usiwasikilize. Wakiongea hivyo nawaambia asante, lakini nafanya kwa kutumia moyo wangu, kwa kufuata moyo, bali sifanyi kwa kufuata mtu. Wakati unafuata moyo, hapo hapo ndipo unafuata Mwenyezi Mungu.
Kuna wakati mimi hufikiria sana pale nyuma, naanza kulia. Kwa sababu kuna wakati maisha inafikisha mwanadamu mwisho, anaamua kufanya vitu ambavyo hata havistahili kufanywa. Lakini ukifocus, angalia kile kitu ambacho unakifanya na usisikilize watu. Usiwasikilize, maana ukisikiliza watu ama usikilize ile wakati unawasikiliza wanakurudisha nyuma, watafanya umkufuru Mungu. Haleluya. Nataka nikupatie haya mambo matano ambayo wewe haufai kuogopa chochote hapa duniani, bali wewe ufuate tu, ufuate. Nisikilize tu leo, nitaongea tu na wewe polepole. Wakati nilikuwa nikisoma haya maandiko, nilikuwa nasikia ananijenga. Nilipokuwa nasikia akinijenga, nikaambia Mungu nipe ufunuo wa haya maandiko. Kwa hiyo wakati unafanya kitu hapa duniani, we mtumaini tu Mungu, maana Mungu anakumbuka jina lako. Wacha Mungu akumbuke jina lako siku ya leo. Wacha Mungu akumbuke jina lako kwa uzuri siku ya leo. Hata kama ulikuwa unapitia maisha magani, hata kama uliwahi fanya tu kitu kwa madhabahu, si lazima ukanunue, bali ulikuja hapa ukaosha madhabahu ya Mungu. Ukakuja mahali hapo ukasaidia mtu kule nje ukamleta mahali hapa. Ulifanya kazi katika madhabahu ya Mungu, uliokoa moyo wa mtu mmoja. Mungu akumbuke jina lako siku ya leo kwa ile kitu kizuri ambacho ulikifanya kimoja katika maisha yako. Yakobo alifanya mambo mazuri mengi mengi sana, Mungu akamkumbuka. Mungu hakumsahau. Unaweza kuwa unaimba katika madhabahu hii, unasifu Mungu, unaabudu Mungu, Mungu atakukumbuka. Kwa hiyo jina lako liandikwe mahali pazuri, ili wakati Mungu anachukua kitabu chake akifanya hivi, anaona ai, huyu mtu ni mtu mzuri. Mungu abariki maisha yako. Mungu abariki hiyo jina lako. Wacha Mungu akumbuke hiyo machozi ambayo umeilia kwa muda mrefu kwa sababu yake. Hata nikapita mahali nikasikia mtu akisema kwa mtandao, kuna watu kuja kanisani wanalia zaidi. Wengi hawalii kwa sababu ya shida, wengi hawalii kwa sababu wanataka Mungu awatetee, wengi hawalii kwa sababu wanataka Mungu awapatie, bali wanalia kwa sababu ya ile maisha ambayo walipita na mahali ambapo wako. Wakati mtu anakumbuka hivyo, analia akiambia Mungu na kushukuru, ni asante. Wacha hiyo ikue katika maisha yako siku ya leo. Kutoka sasa, wakati utakuwa unalia, usilie machozi ambayo ni machozi ya shida, bali ulie machozi ya furaha katika maisha yako. Useme bwana kwamba Mwenyezi Mungu amenitoa pale katika giza, amenitoa katika ile mateso, amenileta katika hii maisha mazuri. Usilie kama watu wengine wanapolia katika nyumba zao. Bwana akukumbuke. Number 4. Wakati unafanya kazi ya Mungu, Mungu kukumbuka. Wakati unafikiria. Number 4 inasema hivi, God's plan is better than yours. God's plan is better than yours. Mipango ya Mungu iko juu yako, iko zaidi yako. Mipango ya Mungu inashinda mipango yako wewe. Unaweza kuwa unapanga kuolewa leo, Mungu akusongoze mpaka mwaka kesho.
Unaweza kuwa unapanga kuolewa 2027 ama 2028, Mungu aseme si 2028 bali ni mwezi wa 8. Unaweza kuwa unapanga kutafuta kazi katika hii kampuni, Mungu aseme hapana, wewe nakupenda, huwezi enda pale, utaenda katika ile kampuni. Wanaweza kuwa wamekupangia wanaenda kukulipa mshahara huu, lakini Mungu aseme hapana, sio 100,000 bali ni 500,000. Mipango ya Mungu inashinda mipango ya mwanadamu. Mipango ya Mungu iko zaidi ya mipango yako wewe. God's plan is better than yours. Kitabu cha Yeremia 29 mstari wa 11 na 12. Jeremiah 29, 11 and 12. Mungu hujua kila jambo ambalo unafikiria wewe kama mwanadamu. Unaweza ukasoma.
Yeremia 29 mstari wa 11.
Inasema nini?
Maana nayajua mawazo ninaowazia ninyi,
Maana ninajua mawazo ninayowazia nyinyi, asema Bwana,
asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho.
ni mawazo ya amani wala si mabaya, kuwapa nyinyi tumaini siku zenu za mwisho. Mstari wa 12.
Nanyi mtaniita, mtakwenda na kuniomba, nami nitawasikiliza.
Ati nanyi mtaniita na mtakwenda kuniomba nami nitawasikiliza. Mungu anajua mawazo yako. Mawazo ambayo anakuwazia ni mawazo mema, bali si mawazo mabaya. Mawazo ambayo Mungu anakuwazia sio kama mawazo ambayo mwanadamu anakuwazia. Mwanadamu kila wakati anawaza wewe uanguke. Mwanadamu kila wakati anawaza wewe ushindwe. Mwanadamu kila wakati anawaza wewe uhangaike. Lakini Mungu anakuwazia mawazo wewe uendelee, uhubiri habari njema, ufike mbali, watoto wako wasome, upate kazi nzuri, uende kuimba vizuri, uwahubirie watu vizuri. Lakini mwanadamu yeye kuwazia hati kwamba huyu mtu hafai kunishinda, huyu mtu hafai kuhubiri anishinde, huyu mtu hafai kuomba zaidi anishinde, huyu mtu hafai kupata vitu mingi kunishinda. Lakini Mungu anataka wewe upate vitu vingi katika maisha yako. Anasema ukimuomba yeye atakusikiliza. Ukimuomba atakusikiliza. Wacha Mungu akusikilize leo. Kile ambacho unamuomba katika maisha yako basi akakusikilize. Wakati unafanya kitu umekiguza hivi, unasema ya kwamba nataka nifanye hii kazi ininunulie kitu fulani, na unaabudu Mungu, Mungu hufungua. Lakini ukienda kuambia mwanadamu, anaangalia mawazo yako, anakusikiliza, anakuambia ni sawa, anakupatia ushauri mzuri, lakini hapana. Akitoka pale anaenda kuanza kuomba maombi mabaya juu yako. Lakini mipango ya Mungu haitikiswi na mtu na wala haitashindwa. Na Mungu akiamua kukufungua siku ya leo, amekufungua. Hata waganga wainuke ya namna gani, hata wachawi wainuke, hata maadui wasimame, Mwenyezi Mungu akishasema ni wewe, ni wewe. Akisema leo Keti anaendesha Range Rover, ataendesha. Akisema Pastor Key Leo unanunua ploti Kitengela na ujenge na watu waishi ndani. Hata mimi nikuje, hata Bishop Mugani akuje, hawezi akafunga, maana Mungu ashasema. Unajua mimi huangalia watu hapa, naona ushuhuda juu yao, naona ushuhuda ndani yao, naona ushuhuda. Kitengela tangu nilipoingia nilijiona na watu kadhaa ambao tulitembea na wao, lakini wakati yule kila mmoja alikuwa anapitia maisha magumu. Huyu brother tulijuana naye kwa pikipiki, huyu alikuwa anafanya kazi ya bodaboda na mimi. Tulifanya sana na tulikuwa tunapitia wakati mgumu, lakini saizi mtazame. Mimi nimemjua 2020 ikielekea mwezi wa 12. Tulikuwa tunahangaika wote Balozi Road, tukifanya kazi, tunakimbia huku tunarudi kule. Wakati ule hata stage ilikuwa shida, si ni kweli? Lakini sasa mtazame. Tulikuwa tunaahidi vitu kanisani lakini tunashindwa kuvileta kwa sababu unaahidi na una pesa. Pastor Kia hapa kuna wakati walimuita koti moja, si ndio? Nguo moja na kiatu moja. Lakini yeye hakusikiliza maneno ya watu. Yeye alikuwa na focus, na kama angesikiliza angekuwa hapa. Na si watu walikuwa wanamuita wa nje wa kanisa. Lakini alizidi kufocus na mambo yake. Yeye alijua Mungu iko siku moja atamuinua. Saizi hata haendi kwa duka kubagain. Kwa hiyo Mungu kukumbuka kwa ile kitu ambacho unakifanya. Usiangalie watu wanasema nini. Ukiangalia utafeili, utashindwa. Kama anasema hivi, nanyi mtaniita, mtakwenda, mtaniita, mtakwenda na kuniomba, nami nitawasikiliza. Yaani wakati unaenda ukiita Mungu, ukiomba yeye ukusikiliza. Hakuna maombi Mungu asikilizangi. Shida tu ni kujibu. Mungu sikiliza kila maombi ambayo unaomba, Mungu usikiliza. Kwa sababu ako na malaika pale. Yule malaika anasikia. Wakati unaomba Mwenyezi Mungu kusikiliza. Tatizo tu kuna kitu kimoja pale, kujibu. Hallelujah. Number 5, God is your stronger refuge. God is your stronger refuge. Mstari kitabu cha Psalms, Zaburi, Psalms 29, sorry, Psalm 62. Zaburi 62 11, Zaburi 62 8 hadi 10, 6 8 hadi 10. Psalms 62 verse 6. Tasoma 6, 7, 8 umalize na 10.
Andiko inaniambia kwamba Mungu ndio mwamba wako, yeye ndio nguzo ya maisha yako. Usiogope jambo lolote ukiwa na yeye. Usiogope. Yaani wakati unafanya jambo hapa duniani, fanye kwa imani, fanya kwa nguvu, maana yeye ako na wewe. Kama umepata unaweza ukasoma.
Zaburi 62 mstari wa 6.
Inasema nini?
Yeye tu ndiye mwamba wangu na wokovu wangu,
Yeye tu ndiyo mwamba wangu na wokovu wangu,
ngome yangu, sitatikisika sana.
ngome yangu, sitatikisika sana. Yaani Mungu yeye ndio mwamba wako na yeye ni ngome yako, hautatikisika ukiwa kwake. Wakati uko kwa Mungu hautatikisika. Maana unajua watu hutumia mambo kutikisa nyinyi, kwa sababu wanajua uko ndani ya Mwenyezi Mungu. Shetani hutumia ile wakati wewe ili uanguke. Wakati unaabudu Mungu, yeye ndiyo mwamba wako. Bwana, uogope kufanya mambo kwa sababu umeogopa mchawi na uko na Mungu. Mstari wa 7 inasema nini?
Kwa Mungu wokovu wangu
Kwa Mungu wokovu wangu na utukufu wangu,
na utukufu wangu, mwamba wa nguvu zangu na kimbilio langu
mwamba wa nguvu zangu, na kimbilio langu,
ni kwa Mungu.
na kimbilio langu ni kwa Mungu. Yaani kwa Mungu wokovu wangu na utukufu wangu, mwamba wa nguvu zangu na kimbilio langu ni kwa Mungu. Wakati umeona mambo yamekushinda, usikimbilie kwa wanadamu, bali mkimbilie Mungu. Wakati umeona kuna kitu ambacho hujakifanya vizuri lakini kimekushinda, usikimbie kwa wanadamu, bali kimbia kwa Mwenyezi Mungu, kimbia kwa nyumba ya Mungu. Kuna wakati walichukua majina zangu, walichukua majina za watu 20 na mtu tu, na alikuwa mshirika kanisani, alikuwa rafiki yangu sana. Akapeleka kwa mganga Kitui na akaandika akasema ya kwamba mimi sasa jina yangu ikaandikwa na capital letter, yani mimi nikufe kabisa. Sikatai, alijaribu karibu afanikiwe, maana ilinitikisa kidogo. Wakati ule mke wangu alikuwa mjamzito, mimi nikiwa nimelala kwa nyumba saa 9 nikasikia mlango wa bafu unatingika tu tu. Nikamwambia mke wangu, na hapa hakuna upepo, mlango unacheza peke yake kivipi? Nilipoenda, wakati mke wangu aliamka, nikamwambia hapana, wacha mimi niende nikafungue mlango. Nilipoenda kushika ule mlango hivi, mke wangu akaanza kulia tumbo, akaanza kubleed immediately. Mimi nilikuwa nikienda haja ndogo na kojoa damu tu. Mimi si mgonjwa. Walijaribu. Mke wangu alienda, alibleed miezi 4 na ako na mjamzito huyu kijana huyu. Nikaenda kwa hospitali, daktari akatuambia hiyo mimba imeharibika, inafaa itolewe. Akaniambia nimpatie 3500 aende atoe, tuoshe tumbo. Liangalia daktari na hasira, sijai muangalie mtu mwingine siku nyingine kama hiyo. Mtu ambaye atakuwa anatumia ile barabara atakuwa anapita wakati mgumu zaidi, maana ataishi kuzunguka zunguka. Lakini wakati amepasua pale katikati, ametumia nguvu mingi kwa wakati mmoja, lakini baadaye kutakuwa na faida na matunda yake, maana yule mtu atakuwa anapita direct, hatakuwa anatumia nguvu na hatakuwa na waste mafuta yake kupita pale. Kwa hiyo Mkristo unapaswa kuangalia ni majaribu aina gani imekufikia, ama ni majaribu aina gani imekupata. Wewe pita katikati yake, bomoa. Haleluya. Wakati unafanya hivyo, basi Mungu anaendelea akifungua maisha yako pole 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 pole.
Wakati utaita Baba nikumbuke kwa jina langu, atakukumbuka na kukuteremshia kile kitu ambacho umekitamani zaidi. Lakini wacha mwanadamu leo akuahidi kitu, halafu kesho akwambie kitu ukose kukifanya, anabadilisha. Ama akusaidie leo, kesho aanze kukutangaza. Ila Mungu, unajua Mungu wakati anakufungulia, yeye Mungu hukutangaza. Lakini unajua anakutangaza kwa nini? Ukuu wake ujulikane. Anakutangaza aje? Wakati ulikuwa hauna, halafu umepata, lazima utaonekana. Hivyo Mungu anakutangaza. Ndipo Mungu alikuwa anamweka Farao moyo mzito, maana Farao alikuwa na kiburi na kujiona na kujiinua. Mungu akajua wewe nawe utajua unijui. Mimi ndio nimetengeneza kila kitu ambacho kinatembea ni mimi nimekifanya kwa neno langu. Nikakutengeneza, nikakuumba wewe. So Mungu akaamua kutengeneza, akaweka Farao moyo mzito ndani yake. Wakati aliweka Farao moyo mzito ndani yake, hivyo sasa alikuwa anatuma Musa, Musa anaenda. Farao anasema, ai, sasa leo hii pigo limekuwa kubwa, nitabidi nirudi nyumba ninyenyekee. Wakati anafika pale Musa, tena Mungu anaweka Farao moyo mzito. Farao anakataa. Kwa nini Mungu alifanya hivyo? Kwa ajili ukuu wake ujulikane, ajulikane yeye ndiyo Mungu. Wacha watu wajue leo unaabudu Mungu wa kweli. Wacha wajue leo ni yeye anaweza, ni yeye amefanya unaishi. Haleluya. Ile maisha unaishi Mungu aibadilishe. Ile kazi unafanya Mwenyezi Mungu aibadilishe. Usiangalie unafanya nini, unalimia watu, unafulia watu, unafanya nini. Mungu atakubariki kupitia hiyo. Hiyo tu. Hiyo tu. Kazi yangu ya kwanza ndio nianze kuinuka. Nilikuwa niko kwa bodaboda na nilikuwa nachukia bodaboda sana. Hata mke wangu anajua. Nikaamka saa 10 nikaenda kazi. Nilikuwa naamka saa 9:30. Naenda kazi ili niongeze masaa. Nikakutana na mtu mmoja, nikamuelezea mambo yangu ya kazi ya welding ambayo nafanya. Akaniambia ni ukweli, mbona miaka yote hujaniambia? Nikamwambia hata kwako ni mimi nilifanya kazi. Ile mlango wako ilivunjika 2020. Akaniambia ni wewe. Sawa, akanipa siku mbili, siku mbili kuifika hiyo kazi ika backslide. Ilipo backslide tukapata ingine. Akaniambia tuende tufanye. Nikaenda pale nikafanya quotation, nikapata pesa mzuri sana. Maana nilipata pesa ambayo ilinisaidia kulipa madeni, kulipa madeni za nyumba. Nilikuwa nalipa nyumba yangu 11,000, na hiyo nyumba nikilipa nilikuwa na madeni pale nyuma, nikalipa. Mungu akafungua. Kutoka pale baraka zikaingia. Mungu alinibariki kupitia nini? Unaweza jua? Alinibariki kupitia ile pikipiki ambayo nilikuwa naichukia. Maana ule mtu alinipa kazi, nilimbeba kwa bodaboda, nikimpa story yangu na akasikia. Kwa hiyo Mungu alinibariki kupitia wapi? Kwa pikipiki. Kwa hiyo wewe uko hapa unafulia watu nguo, uko hapa unatembea ukifanya kazi zako, unauza nini? Hiyo kazi unaifanya ni kazi nzuri sana, maana Mungu atakubariki kupitia hiyo. Siku moja wewe ndio utakuwa unaita watu wakifanya hiyo kazi. Usiogope maneno ya watu, watakusema, watakucheka, lakini hiyo kazi ndio Mwenyezi Mungu anaenda kukubariki nayo. Wakati unajua Mungu ndio nguvu yako na ujiandae katika moyo wako na ukubali, hakuna kitu ambacho kitakushinda. Hakuna. Tusome kwa miguu zetu.
Nataka utambue Mungu. Nataka utambue Mungu ndani yako ni nani. Na kama una sadaka yako ya kujiunganisha na madhabahu ya Mungu, basi unaweza ukaleta katika madhabahu ya Bwana. Kama una sadaka ya kujiunganisha na madhabahu, unaweza ukaleta katika madhabahu ya Bwana. Na kama uko nayo kwenye simu, tuma kwa 52 70 143. Nataka tumwambie Bwana akusaidie, akutetee na akukumbuke. Nataka tumwambie Jehova, mchana wa leo ni wewe tu unaweza. Kumbuka maisha yangu. Kumbuka mahali ambapo umenitoa. Kumbuka nilipotoka. Bila wewe siwezi. Bila neema yako siwezi. Nataka tumwambie Bwana unaweza wewe. Watu wamekucheka kwa muda mrefu. Walikusema mambo mabaya kwa muda mrefu. Wakasema kwamba hautaweza. Wengine wakakucheka. Wengine wakakupeleka waganga ili uanguke. Wengine ikashindikana. Lakini Mungu akukumbuka. Ambia Bwana ni asante, nimetambua wewe ni nani. Anza tu kuongea na Jehova. Nataka tumwambie Bwana akusaidie. Unajua kuna watu wamepitia mambo magumu mazito sana, lakini Mwenyezi Mungu bado anawapenda. Mwenyezi Mungu bado anawakumbuka. Inawezekana umehangaika sana, lakini Mwenyezi Mungu hawezi akakuacha na hatawahi kukuacha. Maana ni yeye anaweza, ni yeye anatosha. Umwambie tu Bwana inawezekana. Umwambie tu Bwana ukanitetee. Umwambie tu Bwana nimekujua sasa. Nimejua kuna mambo matano mazito katika maandiko yako wewe Bwana. Umeandika kwa kusudi ya maisha yangu. Umeandika kwa ajili ya maisha yangu. Umeandika kwa ajili ya moyo wangu. Umeandika kwa ajili ya familia yangu. Mwambie tu Bwana inawezekana. Roho Bwana akaweze kusema na wewe. O Jehova akusaidie tu. Ambia Bwana, ambia Bwana akusaidie, ambia Bwana akutetee, mwambie Bwana akuongoze, mwambie Bwana aseme na wewe, ambia Bwana tu aseme na wewe. Inawezekana umeshindwa, inawezekana, lakini Bwana akusaidie. Jehova akusaidie, Jehova akusaidie, akuongoze katika hiyo hatima yako, akuingiza katika hiyo maisha. Oh, Jehova akusaidie. Inawezekana umehangaika kwa muda mrefu, lakini Bwana akaseme tuna moyo wako. Anza tu kuongea na Jehova. Mwambie tu Bwana akutetee, mwambie Bwana akusaidie, mwambie Bwana akusaidie. Oh, inawezekana Roho Bwana, inawezekana Roho Bwana Yesu, inawezekana kwa watumishi wako, inawezekana kwa watoto wako Bwana wa jeshi, ukaweze kuongoza watu wako takatifu, ukaweze kuongoza Jehova jile mfalme wa ajabu. Oh Jehova, ukatetee mtu mmoja mahali hapa. Inawezekana Roho Bwana ukatetee mtu mahali hapa Jehova, ukaweze kuongoza mtu mahali hapa Jehova. Wamekulilia kwa muda mrefu Bwana Jehova, ukawatetea asubuhi ya leo, ukawatetea asubuhi ya leo. Masaa ni masaa yao Bwana majeshi, ukaweze kuingia ndani ya moyo wao mtakatifu, ukaweze kuwatetea Jehova jile mfalme wa ajabu. Wewe ni Mungu wa milele, Mungu wa Yakobo, Mungu ambaye haushindwi na kitu chochote mtakatifu Jehova. Hapa duniani tunakuhitaji mtakatifu, na hata mbinguni tunakutamani Jehova. Oh Roho Bwana ukaweze kushuka, Roho Bwana ukaweze kushuka, Roho Bwana ukaweze kushuka, ukashuke mtakatifu Jehova, ukashuke nabii wa ajabu, ukashuke Jehova wa majeshi. Oh Rabbi, inawezekana. Oh Rabbi, inawezekana. Tangulia kwa anga Jehova, tangulia kwa anga Mesia wa ajabu, tangulia kwa anga mtakatifu, tangulia kwa anga Jehova Jehova. Unaweza kutenda Roho Bwana ekarabasikatekelebotia mtakatifu, tangulia kwa moyo wa mtu mmoja mahali hapa. Oh Jehova, katangulie, ukaguse mtu mahali hapa Jehova, ukaguse mtu mahali hapa Jehova, ukaguse mtu mahali hapa Mesia wa ajabu mtakatifu. Inawezekana Bwana majeshi, tunakuita mahali hapa siku ya leo Jehova Jireh. Mapenzi yako ikatembee nasi, nguvu zako zikatembee nasi. Oh Rabbi, tunakutamani. Oh Rabbi, tunakutamani. Oh Rabbi, tunakuinua. Oh Rabbi, tunakuinua. Hakuna aliye kama wewe Baba yangu, hakuna aliye kama wewe Mesia wa ajabu, hakuna aliye kama wewe Roho Bwana, hakuna aliye kama Mtakatifu Jehova. Tangulia kwa anga Jehova, tangulia kwa anga Jehova Jireh, ukatuongoza katika utukufu wako Bwana, ukatuinua katika nguvu zako Mesia wa ajabu. Yesu kaweze kuonekana, Yesu kaweze kuonekana. Roho Bwana tangulia, Roho Bwana tangulia, Roho Bwana tangulia, Roho Bwana tangulia.
Yesu tangulia, Yesu tangulia mtakatifu, tangulia kwa maisha ya moto, tangulia kwa maisha ya moto, tangulia kwa maisha ya moto, tangulia Jehova Jireh. Tunakuita mahali hapa mtakatifu, asubuhi ya leo ukatusikie Bwana, asubuhi ya leo ukatangulia Jehova Jireh. Unaweza kutenda Mesia, unaweza kuangaza Bwana mtakatifu, hakuna kama Jehova Jireh, ukatulinde mtakatifu Jehova katika nguvu zako Jehova Jireh. Mtakatifu, neno lako limepita Jehova Jireh. Mtakatifu, ukatusaidie Jehova, ukasaidia watumishi wako mahali hapa, ukasaidia watu wako mahali hapa Jehova Jireh. Yesu ukaweze kutuongoza Jehova Jireh, ukashusha mamlaka juu mbinguni Jehova Jireh, ikaweza kutuongoza katika nyumba hii mtakatifu. Tunakuita Roho Bwana Yesu, ukaweze kuonekana, Yesu ukaweze kuonekana, tawala maisha yetu Jehova Jireh, tawala asubuhi ya leo Jehova, tawala asubuhi ya leo Mesia wa ajabu, tawala mtakatifu Jehova, tawala mtakatifu Jehova. Oh Yesu, onekana mahali hapa, aguse mtu mahali hapa, aguse mtu mahali hapa, aguse mtu mahali hapa Jehova Jireh. Akadebo rikatanda bozekalia bosia. Yesu unaweza kwa jina lako mtakatifu, hakuna mwingine kama wewe Bwana majeshi. Tunakuita mahali hapa Jehova, ukaweze kushuka mtakatifu, ukaweze kushuka Roho Bwana, ukaweze kushuka Mungu Mwenyezi, ukaweze kushuka Bwana majeshi, ukaweze kushuka Mungu wa Yakobo, ukaweze kushuka Mungu wa Musa, ukaweze kushuka mtakatifu Jehova, ukatawale kwa jina lako Mesia ajabu. Tunakuita mtakatifu, tunakuita Roho Bwana Yesu, tunakuita Jehova Jireh. Hakuna aliye kama wewe. Ikatibu rikatamazikalio rikatikalebosikalia. Yesu unaweza katika anga, unaweza katika anga Jehova, unaweza katika anga Baba, unaweza katika anga Jehova. Wewe ni Mesia wa ajabu mtakatifu, unaweza katika anga Mesia wa ajabu, unaweza katika anga Bwana Mungu, unaweza katika anga Mungu Mwenyezi. Jina lako liinuliwe Bwana, jina lako lipewe sifa Mesia, jina lako lipewe sifa Baba, jina lako lipewe sifa Mesia mtakatifu. Tamalaki Jehova, tamalaki Mungu Mwenyezi asubuhi ya leo, kwa watu wako kagusa Jehova Jireh. Yesu kagusa kwa watu wako Jehova Jireh. Hakuna kama wewe Bwana, hakuna kama wewe Mesia, hakuna kama wewe Jehova. Jina lako Baba rikatandebosikati. Yesu unaweza Bwana, Yesu unaweza Bwana, Yesu unaweza. Hakuna kama wewe Bwana, hakuna kama wewe Bwana, hakuna kama wewe Bwana. Upendo, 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 furaha, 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 amani, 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 oh amani, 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 amani ya Yesu, oh amani ya Yesu, oh amani ya Yesu, oh amani ya Yesu, oh furaha ya Bwana, oh furaha ya Bwana, oh furaha ya Bwana, oh furaha ya Bwana, oh furaha ya Yesu, oh furaha ya Yesu, oh furaha ya Yesu, oh yatawala maisha yangu, oh furaha, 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 oh upendo, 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 oh upendo wa Bwana, oh upendo wa Bwana, oh upendo wa Bwana, oh upendo wa Yesu, oh upendo wa Bwana, oh upendo wa Bwana, upendo wa Bwana, oh upendo wa Bwana, upendo wa Yesu, oh upendo wa Bwana, oh upendo wa Bwana, oh upendo wa Bwana, amani ya Yesu, oh amani ya Yesu, oh amani ya Yesu, oh amani ya Yesu, oh amani ya Bwana, oh amani ya Bwana, oh amani ya Bwana, oh amani ya Bwana, furaha ya Yesu, oh furaha ya Yesu, oh furaha ya Yesu, oh furaha ya Bwana, oh Bwana Oh, furaha ya Bwana Yesu, furaha ya Yesu Oh, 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 uwezo wa Bwana Oh, upendo wa Yesu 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 Oh, upendo wa Bwana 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 Upendo wa Bwana Oh, amani, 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 amani.
Upendo, furaha, furaha, amani, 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 amani,
Oh, furaha, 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 furaha. Oh, furaha ya Bwana Oh, furaha ya Bwana Oh, furaha ya Bwana Oh, furaha ya Bwana. Mtakatifu unaweza, nguvu zako zikaangaze Bwana majeshi. Katika nguvu zako unaweza Mtakatifu Jehova. Tunakuita mahali hapa ukaweze kushuka Bwana. Tunakuita mahali hapa ukaweze kujitukuza ukajitawale. Nguvu zako zikainue watoto wako Bwana Mtakatifu Jehova mwenye enzi. Nguvu zako zikainue watu wako Jehova Jireh Mfalme. Yesu Mungu mwenye upendo, Mungu mwenye ushindi, tunakuita mahali hapa katika ibada ya pili Mtakatifu ukaweze kuonekana, maana ibada ya kwanza Mtakatifu umeonekana. Nguvu zako zikakutembee nasi, uwezo wako ukatembee nasi Bwana Mtakatifu, mfalme wa ajabu. Kila mmoja katika nyumba hii na mkabidhi mkono wako Mfalme, ukaweze kumuinua, ukaweze kumbariki, ukaweze kumfariji katika jina lako Mfalme. Baba Yesu unaweza, katika nguvu zako nimeomba na hata nikiamini, na mtu akasema amen. Mtu akasema amen.
Amen.
Mtu akasema amen.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Anniversary yetu tarehe 12 tunawakaribisha sana. Punguza besi kidogo Apostle. Unaweza ukaketi kwenye kiti chako cha baraka, na kama hujatoa sadaka ya madhabahu unaweza ukatoa kujiunganisha na madhabahu ya Mungu. Huyu Mungu mwenye baraka na Mungu mwenye ushindi na Mungu mwenye neema, wacha akupatie neema, akupatie ushindi na msaada. Nataka uandae, ufungue masikio yako vizuri, maana programa wetu akuja tupatie kile ambacho ameambiwa siku ya leo. Ile tu usisahau anniversary yetu tarehe 12 mwezi wa 7, ambayo tumebakisha wiki mbili peke yake. Itakuwa ya nguvu, itakuwa ya power. Unajua kuna watu hawajaifanya anniversary katika hii kanisa, lakini sisi ambao tumekuwa nayo tunajua inakuwaga namna gani. Mali hapa kuna kuwaga na baraka, watumishi wa Mungu wanatoka sehemu tofauti tofauti kuja kuhudhuria mahali hapa. Kutakuwa na maaposto, kutakuwa na mabishop, kutakuwa na wachungaji ambao watakuja kuwabariki na kutubariki kwa pamoja. Haleluya. Karibu sana. Karibu sana. Si hata mpige makofi mazuri, makofi mazuri. Haleluya, haleluya, haleluya. Karibu sana mtumishi wa Mungu.
Bwana asifiwe. Praise God. Kama uko na simu yako njoo uchukue tafadhali. Praise God. Tuko wazima.
Kama ni mmoja ndio mzima, hao wengine mko wazima kweli?